Jua mi nilimwacha shambani. We kuja, nishatoka kwa shule. Nataka nitoe ma uniform kabisa, tukutane alafu tu tuchape venye. Si nimekueleza? Ebu ati umetoka? Basi kuja na hiyo njia tu ile ndogo ndogo, tembea tu polepole. Juu nimeambia dadi mimi nimeenda chuo, si ndio? Alafu nataka nipange mwalimu, nimpigie nimwambie mwalimu nitakuwa mgonjwa. Unacheki sasa? Tulia tu, we kuja tu polepole. Safi. Haya, wacha nikuje. Haya. Sasa huyu mwalimu za ashike simu. Mimi nilikuwa nataka nimwambie mwalimu mimi ni mgonjwa sitakuja shule. Unajua walimu wanakuwa wabaya, baba anaweza mpigia tena arisivu anasema ati mzazi. Watu wa Safaricom nao. Sasa the voice mail sasa hawakwende huko. Ai.
Nisaidie tu leo customer nipate. Yaani nimelala njaa siku mbili, nalipia mtoto shule. Na hii kuni. Hii kuni Mungu leo nijalie hata wanipigie tu simu at least nipate. Alafu huyu mtoto wangu najua akisoma atatoa kwa shida. Huyu mtoto atanitoa kwa shida, atanisaidia, hata niache nikuwe hivyo. Mimi umbwa yangu inanisaidia. Hii umbwa niende niuse kuni yangu, nilishe umbwa, nifunze mtoto wangu shule, maisha yangu at least itakuwa mzuri. Mimi maisha yangu ni Mungu atanitoa. Nani mwenye anapiga simu tena saa hii? Hello mwalimu. Mwanafunzi yako shule? He, amefanyaje tena saa hii? He, mwalimu, kidogo tu nikupigie. Niko natafuta customer anunue hii kuni saa hii ndio nilete pesa hiyo yote. Mwalimu, tafadhali nimekuomba. Aki amekuja leo shule. Kechile sukuli kweli mara mwana ile. Mwalimu, niko nakuja hapo kwa shule saa hii saa hii. Nishikilie huyo mtoto asitoke, nikuja kwanza ndio mtoto atoke. Mimi kama ni pesa ni kuna uza kuni, niko nakuja na pesa yote. Tafadhali mwalimu, nimekuomba. Usimfukuze, nishikilie tu huyo mtoto na usima mwalimu. Wewe ni mkosi wase. Nakupenda. Mwalimu, tafadhali nishikilie. Niko nakuja. Hebu aje niuse hii kuni, nipikie customer wangu. Chafu saa kuche saa hii saa hii. Tafadhali mwalimu.
Sasa hizi kuni utauza siku gani? Mimi nataka pesa leo leo. Kwani pia wewe unavuta bangi kama mtoto wako?
Mwalimu, acha kuniambia ati maneno ya mpangi ya mtoto wangu. Mimi ni mtu mkubwa mwalimu, na mimi nakuaminia. Nilete huyo mtoto unisaidie. Kama anakunywa pangi kwa shule, utoe hiyo pangi.
Kwanza huyo mtoto mi hata nataka utafute shule ingine. Kama mi principal, shule yangu imeanza kurudi nyuma ati watoto wanavuta bangi.
Unajua
Eh? Hello mzazi. Nakwambia huyo mtoto wako anasumbua shule, sijui kichwa yake ni gani. Kwani pia wewe ulikuwa hivyo shuleni? Ati wacha niko napitia hapa, hata niko kwa ya shule hapa, ndio niko kwa gate nataka kutoka mwalimu. Mzazi. Mzazi, wacha nikikuja niko napitia hapa alafu nikupigie simu saa hii. Hata pesa ulipangi. Ati chuzi alete 5,000. Ai, yo, epu wacha nikuja. Hata mtoto ninamweka kwa njia hata wiki moja akai kwa shule. Tena akikuja masaa ya lunch simuoni, sijui anafutia wapi pangi, nasikia anafuta pangi. Wacha nikifika hapo saa hii ndio nimetoka, nimefunga funga hapa. Ndio halafu nikuje. Ati pesa itapatikana. Wacha nikuje kwanza juu hata uko na deni mingi, sijui hata kama utapata pesa zenye zinahitajikana. Aya sawa, dakika 5 niko nakuja, acha nichukue ndudi hapa saa hii saa hii.
Unajua huyu mtoto wangu sometimes anakuanga na hiyo shida ya akili, ndio nileta huyu mtoto umtengeneze hiyo kichwa yake ikuwe mzuri. Sitaki aitoke kwa hiyo shule tena akuwe na hiyo shida. Mimi natafuta pesa, natafuta na pasua pasua hapa kuni, nilete pesa yote mwalimu. Tafadhali nimekuomba.
What are you talking we mzazi? Eh? Unaongea nini? Kama una pesa za kutosha shuleni, mimi usiniambie mambo na makuni. Uchukue mtoto wako uende mkae na yeye huko. Hata huyo sioni kama atakusaidia.
Ari baba.
Mzuri sana. Nini wewe tena? Nini shule saa hii tena? Pesa nimetuma juzi pesa. Saa hii ni saa 5. Shida ni nini shule?
Wanataka pesa za logarithm, wanataka pesa za nini za tissue.
Kama amekufukuza saa hii saa hii.
Saa hii tu mimi nikiongea hivi saa hii wewe leta tu mwalimu pesa yenye uko nayo baba, mimi nirudi shule saa hii mimi. Wewe leta, wewe ulisema uko na pesa baba, unauzanga kuni mimi.
Mimi kuni ndio hii. Hata sijapata customer.
Mimi sitaki kusikia mambo ya customer, pesa ni
Sasa nataka ufanye hivi. Huyu mwalimu ndampata aje?
Ah, wewe achana mwalimu, mwalimu ako busy shuleni, mwalimu hawezi kuja saa hii huku nini.
Huyu mwalimu atakuja, ndampata aje?
Ah, sasa wewe mwalimu wako busy shule watakuja. Wewe mwalimu baba, wewe leta pesa. Wewe unakuanga mgumu na pesa wewe unaanga chisilingi, wewe unaangalianga pesa tu, angalia maslahi ya mwanafunzi wewe.
Sasa itabidi nipigie customer akuja achukue hii kuni nikulipie shule.
Ah.
Na wakaa kwa darasa wenzako sasa wanasoma. Angalia umbwa si chakula, wewe unadai hapa pesa. Umbwa zinalia, wewe pia unalia.
Baba wewe unakuanga na maneno mingi sana. Wewe toa pesa wewe.
Mwalimu, huyu mwalimu ndampata aje? Huyu mwalimu ndampata aje?
Walimu wako watakuja nini?
Mbona mwalimu ndampata aje? Sijui huyu mwalimu ndampata aje?
Wewe achana mwalimu, baba nipe pesa mimi
Huyu Mungu,
Oh, sana
niende.
mwalimu habari.
msasi. Poa sana msasi.
Asante, asante mwalimu.
Na huyu kijana saa hii kwani anatoka, si walihama shule ama?
Huyu mwanafunzi amenifikia saa hii. Yaani huyu alihama shule na ametoka shule.
Na mimi huyu mwanafunzi anaonekana mara mbili kwa tamu. Pesa hajai lipa pesa za shule.
Juzi nimepatia huyu mtoto wangu pesa 5,000.
Eh? Juzi na acha muulize huyu mtoto wako kichwa ni mbaya, anavuta bangi.
Wewe
Hiyo pesa ilipotea baba, njoo unakuanga mungali mimi sio
Si unaona? Si unaona pesa?
pesa ili ulipoteza?
pesa ilipotea wana.
Mwalimu, nataka ufanye hivi. Nisaidie. Nisaidie.
Mimi hata ni heri.
Nikusaidia aje na pesa hata hujalipa school fees. Saa hii umetamu tatu.
Mwalimu,
Hujalipa, hakuna tamu umelipa.
Wacha niende kwa mjomba.
wewe kaa hapa.
Simama kwanza.
Simama hapa. Mwalimu, angalia kuni ndio hii. Ingine ndio. Mimi niko na mali ndio hii. Kuni nimeuza kidogo, pesa ndakupatia yako kidogo. Alafu angalia stock yenye niko nayo ni mingi sana, ndio hii. Dogi.
Soko uko naye sijakataa, lakini pesa ulipi.
Dogi. Simba.
Wewe ndio mnafanya na ukora na mtoto wako ukora ndio pesa.
Hapana mwalimu, tafadhali nimekuomba tafadhali mwalimu.
Baba nyinyi endelea kuongea na mwalimu,
Kwanza mi
Wewe kaa chini wewe, kuja hapa.
acha nirudi.
Wewe unapenda kunisumbua sana.
hapana, achana usimchape.
Mwalimu, tafadhali acha nipigie customer simu hata saa hii niweke kwa pesa kwa simu saa hii.
Baba wewe uko na pesa wewe.
Wewe nyamaza. Usikiange maneno wakikwambia. Saa hii angalia mwalimu mpaka amekuja kwangu.
Na mi hata mambo yenu mi nimechoka.
Wewe mwalimu. Sasa wewe mwalimu na umepitia.
Wewe mzazi fanya hivi, shule yangu sitaki mtoto wako.
Na wewe mwalimu umekuja.
Chukua mtoto wako umuhamishe shule.
Wewe nakuja hapa wewe.
Huyu mtoto hata haipita mtihani.
Mwalimu,
Sasa unatupa pesa zako za nini?
mwalimu nimekuomba, nimenyenyekea mwalimu tafadhali.
Na hata unyenyekee sitaki.
Tafadhali nakuomba. Saa hii niko na pesa kidogo kwa mfuko yangu. Sijui.
Mzazi hapo sasa unaongea vizuri.
Yes.
Hata hiyo pesa kidogo pia inasaidia mtoto atasoma.
Na sasa mimi ya mwalimu na ya
Wewe nyamaza wewe.
Eh?
Mwalimu unaona mwalimu anagombana pia.
Atasoma vizuri. Huyu mtoto wako ako na kiburi. Ona hata anaongea mbele yako anapiga kelele.
sina pocket money, sina pocket money alafu sina
Wewe.
Ako rude.
pocket money Baba acha
Huyu mtoto ako rude kabisa.
Wewe,
nisaidie.
Eh?
ndakupi wewe.
Baba mbele ni
Fanya hivi, wewe toa pesa yenye uko naye kidogo.
Yes mwalimu.
Huyu mtoto hata nitampea tuition atapita mtihani.
Haezi shinda. Hata atakaa na wenzangu huku kwangu, watoto wengine wasome.
Sijui mwalimu, umeongea mzuri sana sasa mwalimu.
Leta kitu kidogo.
Mwalimu, niko na pesa kitoka hapa.
Mzazi hivyo ndio watoto watasoma.
Wewe songa huko, unataka pesa ya nini wewe? Mwalimu, hii ni ngapi?
Hii si ni 1,000 hii.
1,000 mwalimu.
Baba, naomba pesa, kumbe uko na pesa umenyamaza tu nayo.
Hii mwalimu ni ngapi? Wewe nakupiga wewe.
Hii ni 500.
Hii ni 500. Mwalimu, mwalimu hii ipe
Sasa hii ndio nakuja mzuri. Hata ulingekuwa ulimaliza kitambo kulipa school fees.
mwalimu, mwalimu, unaona hii pesa? Unga yangu inafaa ikule, mimi nataka nikule, mtoto anataka kule, Simba hiyo inataka ikule.
Mwalimu, nipe 500.
Mwalimu, hii ni ngapi?
Zimefika 35.
Wewe ndo huyu mtu asikiangi huyu.
Huyu aletae pesa huyu.
Wacha
Huyu aletangi pesa.
mwalimu ataenda.
Aletangi pesa.
Mimi mwenyewe napelekanga shule pesa alafu sasa unajifanya unalipa
Aletangi.
Mwalimu, unaweza niache hii ama
Aha. Hapana, hizi pesa unajua naenda
mama.
wewe huyu mtu mwalimu.
kure nini? Hizi naenda kwa treasure rahisi.
Asante mwalimu.
Asante.
Wewe kuja hapa wewe. Wewe kuja hapa.
Unaona mzazi sasa?
Kuja hapa eh.
Hizi pesa sita mtoto atapita. Sasa umepakisha 12,000.
Twende ai mwalimu.
Utaleta siku gani? Lakini nimeshukuru. Wacha hiyo tutaongea baadaye.
Mwalimu, mwalimu, stoko yenye niko nayo hapa hata umeona iko.
Sawa, hakuna shida, pole pole tu.
Sawa mwalimu.
Sawa.
Wewe umeona nimepeana pesa yangu.
Sasa unapeana pesa na pocket money ziko nayo mwalimu sasa.
Umeona? So utakula, so unakulanga ukali.
Mimi hata sitaki ugali baba wewe sasa.
Unakulanga ukali yangu kijana. Sasa wewe umeona nimelipa pesa. Enda toa uniform. Enda toa uniform. Enda kwa shamba.
Sasa kwa shamba baba
Uende kwa maua.
hakuna kitu ya maua mimi usinisumbue.
Maua saa hii uende kwa maua.
Uko wapi? Ai, we kuja tunyonye mziko na Sele. Mzazi Azimio amenipea pesa ati analipa school fees. Huyo mtoto haezi pita mtihani. Kichwa yake sijui ni mawe ama ni nini. Ati unakuja na Uber. Pesa ngapi? 5K. Lakini Sele sungi ningetumana tu nduti. Si kwa matope huko itakuja hii nduti yangu akiweka mafuta. Sele itafika tu, usikuwe na shida. Sawa, kucha alafu tutajua nitakupea hata nitakupaia manguo Sele. Sawa, kucha nimengoja.